Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, taarifa mbalimbali zilikuwa zinadai ya kuwa Mohamed Nasreddine Nabi ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans huenda akatimkia katika klabu ya Raja Casablanca au klabu ya FAR Rabat. Kwa kuwa hadi kufikia hivi sasa vilabu hivyo viwili vimeonyesha matumaini ya kumchukua Mohamed Nasreddine Nabi, huku hadi hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa haijakaa vizuri mezani na Mohamed Nabi na kumuongezea mkataba mpya. Hivyo ripoti mbalimbali zinadai ya kuwa Yanga wapo tayari kumwachia kocha wao wa hivi sasa Mohamed Nasreddine Nabi na kujiunga na Raja Casablanca, na nafasi yake ikazibwa pengo na Pitso Mossimane aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya Al Ahly. Kama Raja Casablanca wataleta maombi rasmi ya kumhitaji kocha Nabi, kocha wetu mkuu Mohamed Nasreddine Nabi bado tuna malengo naye kwa sasa, lakini sisi kama Nabi ataamua kuondoka Yanga hatutaweza kumzuia, na ndiyo maana hadi sasa tupo naye kambini na bado yupo anaendelea kukisuka kikosi chake Avic Town. Ila kwa sasa kocha ambaye anaweza kuvivaa viatu vya kocha Nabi ni mmoja pekee ambaye ni Pitso Mossimane peke yake. Hayo yamekuwa ni baadhi ya maneno yaliongelewa na kiongozi mmoja ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika mahojiano ya simu na gazeti la Mwanaspoti. Hivyo muda wowote kutoka hivi sasa kama Raja Casablanca wataleta maombi rasmi ya kumhitaji kocha Nabi, basi Dar es Salaam Young Africans wako tayari kumwachia kocha Nabi. Lakini pengo la Nabi litazibwa na nani ndani ya Yanga? Maoni ya watu mbalimbali yamekuwa ya kuwa kocha Pitso Mossimane ambaye ameonyesha ukaribu na rais wa Dar es Salaam Young Africans, na uzungumzia Kamil 88 jina lake la huko Instagram. Hivyo muda wowote kutoka hivi sasa kama Dar es Salaam Young Africans watamwachia kocha huyo, basi Mohamed Nabi anatimkia katika klabu ya Raja Casablanca, huku klabu ya Yanga wakihitaji saini ya Pitso Mossimane aliyekocha wa zamani wa klabu ya Al Ahly. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili wa ukweli kwa undani kuhusu taarifa hizi.